Nimekatwa kimagumashi.
Huyu alikuwa leo mgombea amekatwa.
Nimekatwa kwa sababu hataki kushinda.
Huyu amekatwa.
Leo uhuni hatukubali.
Alafu bado wanachama tunaagizwa tupigwe.
Tutaelewana. Wanaagiza sisi tupigwe.
Wanachama tupigwe.
Kosa nimefanya rufaa.
Mimi aliyenipiga nitamshtaki personal.
Nimefanyia uhuni.
Nitadili na aliyeniumiza. Nitapigana kwa nguvu.
Nyie mnatumwa pigeni, mnapiga.
Katiba inaovunjwa nitailinda.
Hichi chama kimefikia hatua ya kupiga wanachama.
Nimeenda kukamata watu waliolala hotelini.
Sasa wanachama wapiga wanachama.
Mimi na
Shughulikieni watu wa CCM, hamasa gani nyie? Mnashughulikia na Chadema wenzenu.
Wewe hujaona?
Eh? Acheni mambo yenu bwana.
Wewe usizuie.
Acheni maelekezo.
Nyie kila mahali wanapofanya watu wengine ndio hivyo hivyo na sisi tunarekodiwa.
Hiki chama ni cha kwetu.
Wanaporekodiwaga watu wengine, wewe usituzuie. Si haki inatafutwa, tulia basi.
Watu wanazuia.
Sasa brother,
Watu walazimishwa akina Mungule tukampigia magoti Lema, mimi nikampigia magoti Lema kama nani?
Hichi ndio mlichokuwa mna wewe acha kujifanya unafuata nyuma. Hichi ndio mlichokuwa mnakitafuta. Hichi ndio mlichokuwa mnakijenga hapa. Utafanyaje? Utafanyaje? Mimi uniambii kitu.
Eh, huyo anazuia.
Utafanyaje wewe? Wewe utafanyaje?
Sasa ndio utafanyaje? Yaani wewe utafanyaje?
Hakuna mtu anaruhusiwa. Wewe utafanya nini wewe?
Hebu niambie utafanyaje?
Hichi ndio mlichokuwa unakitafuta wewe.
Wewe niambie tu hapo utafanyaje?
Wewe unataka kufanyaje?
Wewe unataka kufanyaje? Wewe ni unataka kufanyaje?
Nu, sikiliza.
Wewe utafanyaje? Wewe unataka kufanyaje? Wewe utafanyaje? Eh, yaani ile kuuza utafanyaje? Hata kuuza utafanyaje? Maana
Kila mtu ana haki ya kushiriki uchaguzi wa mkoa.
shida ni nini? Shida ni nini kaka?
Shida ni uongozi wa kanda kuingilia chaguzi za chini. Tumeanza kuingilia kwanza chaguzi za wilaya Arusha mjini. Tulizimiwa taa hapa. Leo tunanunua taa kwa ajili ya kulinda kura zetu. Wanazuia kuingiza taa mbili wanazuia kuingiza. Tumesema hivi, tuna hamasa kwa ajili ya kutulinda wanachadema, kwa ajili ya kupambana na maadui zetu, sio kupambana sisi kwa sisi.
Iwe jua iwe mvua.
Kwa hiyo hii ndo ile rushwa ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa anaipigia kelele toka.
Tunasema hivi, huenda ikawa kwa sababu gani? Rushwa imetembea hapa ndani. Rushwa imetembea hapa ndani.
Hili eneo tunaona fujo inayoendelea. Tunasema Chadema kuna demokrasia, watu wanapitishwa nyuma. Mimi nimeona kwa macho yangu yakiletwa na gari nyeusi, wanazungukwa na hamasa, wanaletwa kama mateka, wanaingizwa nyuma kwa ajili ya kuja kumchagua mtu ambayo ni chaguo lao. Wanachama ambao wana haki ya kufuatilia uchaguzi wanafukuzwa kwenye eneo la kufuatilia uchaguzi ili tu wasiweze kufuatilia kinachoendelea. Sasa kama watu wanadhamini demokrasia, waruhusuni wanachama wakaangalie uchaguzi. Toka jana mchana mimi nilikuwa nafuatilia wakifanya vikao Golden Rose, wakaandaa sehemu ya kufanyia ya kukutania, nikawa nasubiria message watu kwenda kufanya uchaguzi mpaka saa 4:20 ndio message zinatumwa. Lengo ni nini? Lengo lao ni ili wananchi wanaotoka Loliondo, wananchi wanaotoka Monduli, wananchi wanaotoka Karatu, wananchi wanaotoka Longido wasishiriki uchaguzi kwa sababu wana watu wao wa mfukoni. Tunalia CCM kuna uhuni. Sisi Chadema tunafanyiana uhuni. Hii chama tumekijenga kwa damu. Wengine inafika hatua tunatoka nje ya nchi, tunatafuta, tunaijenga chama hiki. Wanatokea kikundi cha watu wanataka kuona Chadema ni ya kwao. What the hell of this? Lema hawezi kujimilikisha Chadema kanda ya kaskazini. Siasa ya Arusha inalala kwa sababu ya magumashi na makundi. Chama ambacho hakina wanachama, viongozi kwenye kata zingine, mkoa wa Arusha ni wa kukosa viongozi kwenye kata, halafu wanakuja watu wanawaleta watu wa mfukoni.